Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo inahusiana na kitu ambacho kimetokea muda mrefu kidogo kama vile siku mbili hivi zilizopita. Hii ni kufuatia kwa ile issue ambayo ya uzinduzi wa ngoma mpya kabisa ya Cheed ambaye sasa hivi yeye ni moja kati ya member wa Konde Music Worldwide, nazungumzia Konde Gang. Na pia vile vile ni kwamba Cheed bwana amekuwa akisubiri kwa muda mrefu kama vile Harmonize mwenyewe alivyointroduce kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Cheed amekuwa ni mvumilivu sana, kwa sababu ukiangalia mwenzie yule aliyetoka naye kule Kings Music Record, namzungumzia Killy. Killy alishakuwa introduced na ngoma kadhaa zimeshatoka, na pia vile vile sio tu kutoka kwa ngoma, lakini kuna mpaka amepata nafasi Killy ya kufanya kazi na mtu mzima Harmonize Konde Boy katika moja kati ya record ambazo zimeshawahi kutoka. So baada ya msoto wa Cheed pale Konde Music Worldwide kwa muda mrefu bila kutoa ngoma, hatimaye walipanga tarehe 24 itoke, lakini baadaye ikabidi wagairishe mpaka tarehe 29 mwezi huu, ambapo sababu zilikuwa ni kwamba Rayvanny naye pia alikuwa na aliamua aige tarehe, naye pia akataka kutoa msanii wake tarehe 24. Kwa hiyo ikabidi kama vile wamkwepe, kwa sababu alihisi kabisa moja kwa moja anataka kupita na upepo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba ikawa kama surprise. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize akaandika kwamba super excited, hakika mimi na wewe tumekuwa tukisubiri siku na kumwomba Mungu ikawe heri kwa kijana mwenzetu ambaye tunaweza sema anazichanga karata upya. Hakuwa na haraka wala papara, tuliamini katika wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tomorrow saa 4 ndo alitangaza kwamba Harmonize hayo, aliandika Harmonize kwa ajili ya kuintroduce ngoma ya Cheed ambayo inakwenda kwa jina la Wandia. Ngoma hiyo ya Wandia bwana imeshatoka, na pia vile vile ni kwamba ngoma imekwenda vizuri. Ngoma imekwenda vizuri, lakini kwa upande wa audio ilikuwa iko poa tu, lakini kuna baadhi ya watu wametoa malalamiko yao wakidai kwamba ngoma hiyo bwana haijawa kali kama vile walivyokuwa na expect, na ukizingatia kwamba Cheed wamekuwa wakimsubiri kwa muda mrefu sana, wamemsubiri Cheed kwa muda mrefu mno, lakini ni kwamba ngoma iliyokuja kutoka haijalingana au haijaendana na ile patience waliokuwa nayo kwa muda mrefu sana kwa kumsubiria Cheed aingie katika game. Lakini kama unakumbuka vizuri, jana nilikuletea update kuhusiana na hiyo situation, na kuna moja kati ya wadau wa Konde Music wamelalamika wakidai kwamba ngoma iliyotoka ni ya kawaida sana. Hebu msikilize kidogo alafu tuendelee kitu ambacho kimetokea leo baada ya Cheed kuachia video, kwa sababu ameachia audio haijakaa vizuri, akaachia na video kabisa ya wimbo huo wa Wandia, na pia vile vile video nayo pia imekuwa na feedback zake, watu wameweka feedback zao tofauti tofauti kuhusiana na video hiyo. Nitakuletea pia update kuhusiana na hilo, lakini kwa sasa tumsikize kwanza mshikaji ambaye alikuwa analalamikia audio ya wimbo wa Cheed kwamba haikuwa kali kama walivyokuwa wanategemea.
Oya Cheed, he bana, mimi kama mimi nyimbo yako sijaielewa kabisa. Kila ninapojitahidi kuview, kila ninapojitahidi Oya Cheed, he bana, mimi kama mimi nyimbo yako sijaielewa kabisa. Kila ninapojitahidi kuview, kila ninapojitahidi kusikiliza, sisikii kitu kabisa. Wale lazima nikilinganisha na ule muda ambao nimekaa kukusubiria, nilitegemea utakuja bonge moja la mkwaju. Lakini hapa nyimbo hakuna kaka, tusidanganyane, nyimbo hakuna kabisa. Maana kila ninapojitahidi kuview kaka, sisikii kitu. Najitahidi kabisa kutulia, nitafute sehemu gani kuna ladha, labda kuna kitu gani kimeimbwa, sisikii chochote kaka. Yaani kama kanyimbo kenyewe ndo haka bana, hapana. Jitahidi kuturekodia nyimbo zingine, na kama umesha rekodi usitake time, tuachie nyimbo nyingine mapema kabisa. Hapa.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maoni ya moja kati ya wadau, na hiyo video ilisambaa sana na nilikuletea katika past update. Lakini ni kwamba sasa baada ya kutoka hiyo video, hiyo audio, ni kwamba Cheed akaamua achie na video on the spot, yani haraka haraka video imetoka ya Wandia. Lakini sasa tatizo kwamba sio tu mapokezi ya kuwa mazuri sana kwa upande wa audio, pia vile vile japokuwa kulikuwa na promotion kubwa sana na nguvu kubwa kidogo imetumika na Harmonize, kwa sababu sasa hivi ukipita katika page ya Harmonize utakuta kumechafuka sifa au pia vile vile kumechafuka posti za video na audio mpya ya Cheed ambayo inakwenda kwa jina hilo la Wandia. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba wadau wameanza kulalamika tena kuhusiana na video ambayo imeachiwa mapema tu siku ya leo, ambapo watu wameanza kuizungumzia tena hiyo video. Kwa mfano Karima Story ambaye yeye pia ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa Konde Gang, ni kwamba video bwana ilivyoachiwa, uwaga watu wanapenda sana kuipima kuanzia lile lisali la kwanza la tokea ngoma iachiwe. Video ikiachiwa tu watu wanaanza kuangalia pale, je, ndani ya lisali moja itafikisha views wangapi? Sasa kwa upande wa video hiyo ya Cheed ni kwamba of course imeleta impact katika channel yake. Kwa upande wa YouTube ukiangalia ni kwamba utakuta kwamba Cheed kwanza kabisa amegain subscriber wengi zaidi, kwa sababu hapo zamani Cheed alikuwa na subscriber kama vile 81,000 hivi, lakini mpaka sasa hivi Cheed anakaribia subscriber laki kwa sababu ana subscriber takriban 94,000. Lakini video hii bwana haijapokelewa vizuri kwa sababu ndani ya lisali zima, ndani ya lisali moja la mwanzo ni kwamba video hii imepata views 4,600, views 4,600 ndani ya lisaa moja. So Kari amepost hiyo screenshot ya hiyo video and then akaandika kwamba bwana Konde Gang mnafeli wapi? Twendeni YouTube tukafanye mashambulizi. Yaani amewashawishi watu waende YouTube wakaitazame, wakashare na kucomment, kulike na vitu kama hivyo, kuhakikisha kwamba video ya Cheed bwana inafanya vizuri, kwa sababu kwa hii hali ya kupata views 4,000 ndani ya lisali moja sio nzuri kabisa, na ni kitu fulani hivi kama vile unaweza kusema kwamba inaweza ikawa kama vile inasikitisha kwa namna moja au nyingine. Sasa watu wameweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Ameandika hapa bwana, huyu hapa anaitwa Salum amesema bwana, nyimbo imepooza kama kojo la mgonjwa. Kuna mtu mwingine anaitwa Official Kili TZ amesema bwana, hatujawahi feli dada Karima Story. Gagarinho amesema kwamba bwana, nenda mwenyewe. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu anaitwa Vic Madola amesema kwamba bwana, zimeganda tu kwa hapo hapo kwenye 4,000 tayari iko 5,000 plus views. Kuna mtu mwingine amesema bwana, roboti zimepiga shoti nini, ameuliza hivyo, anahisi kama vile mambo hayajaenda sawa. Huyu hapa mwingine anaitwa Dark Sky TZ amesema bwana, Cheed limemkataa mpaka roboti. Du, ameshangaa. Huyu hapa anaitwa Snow Rainy anasema kwamba wewe mwenyewe huja subscribe. Amesema hivyo kwamba ukiangalia tu hapo katika video hiyo ya Cheed bwana, unakuta hata yeye mwenyewe Karima Story haja subscribe. Sasa hiyo ilikuwa ni lisali moja tokea video hiyo iachiwe, lakini sasa tumeingia sasa hivi hapa kuicheki video hiyo hiyo ya Cheed ambayo inakwenda kwa jina la Wandia, tuione kwamba je, ina views wangapi mpaka sasa hivi. Ina takriban masaa 6, ina views 53,000 na ndani ya masaa 6. Hiyo ni video, na upande wa audio ndani ya siku moja ina views 128,000. So hicho ndio kitu ambacho kime happen bwana kwa upande wa Cheed. Kwa hiyo mapokezi kiujumla hayajawa kama vile watu walivyokuwa wana expect kulingana na muda mrefu ambao wamemsubiria Cheed. Je, unafikiria sababu ni nini? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureply kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.